Kituo cha miradi ya kuwezesha mawasiliano nchini TCCP kinachosimamiwa na kituo cha afya cha Johns Hopkins kimesema kimetoa msaada wa fedha na ushauri kupitia shirika la msaada la watu wa Marekani USAID kwa miradi mbalimbali ya elimu ya afya hapa nchini. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika mkutano wa kukamilisha miradi zaidi ya 20 iliyosimamiwa na kituo hicho, mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho Susan Krem ameitaja miradi mbalimbali ya afya iliyolengwa ikiwemo ya kuhamasisha tohara kwa wanaume, mahusiano ya wazazi na watoto, ya wazazi nipendeni, pamoja na uaminifu ya Tulizana Tuko Wangapi. Naibu mkuu wa miradi hiyo Deo Ngwanasasabi amesema kituo hicho kimeweza kusimamia miradi hiyo na kuwafikia Watanzania wengi kwa kutoa matangazo ya televisheni, vipindi vya redio na televisheni pamoja na tamthilia ya watu kujikinga na virusi vya ukimwi ya Siri ya Mtungi.
There's been a lot of work done under the 5.5 years the program has been running, and again, it's a story I think well worth telling here in Tanzania because there have been a lot of successes, but also to the global community, because I think the global community can also learn from what's going on here in Tanzania.
Leo hii tunahitimisha katika kipindi cha kuhitimisha umelenga katika masuala ya ukimwi, kuhamasisha mabadiliko ya tabia na kuhusiana na ukimwi ili kusudi kupunguza maambukizi au kuondoa kabisa maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi.
Naam, tupate mapumziko.